Bwana, siku 14 zikiwa zimesalia kuelekea katika ile vita ambayo inasubiriwa kwa mkubwa katika ukumbi wa ndani wa Taifa Indo pale kwa Mkapa, ambapo tutashuhudia baraa zito kutokea pale. Mimi niko maeneo haya ya Tegeta, niko na mmoja bondia hatari sana wanamuita Said Mkola ambaye anapanda usiku huo kumenyana na Jackson Malinyingi. Bwana, hii ni vita. Kama ni vita basi tuwe tayari kuishuhudia katika usiku huu ambao umebeba hatamu kubwa sana.
Wanategeta, mambo vipi? Kwanza napenda kwamba kushukuru Mwenyezi Mungu, ndio tunaendelea na mazoezi ya mwisho mwisho hapa. Na washukuru waandishi wa habari wangu kuja kwamba kunitembelea hapa. Napenda kuambia ndugu zangu wana Tegeta, wana Boko, wana Mwenge, wana kata yangu hii yote ya Kawe. Umati huu ambao kwamba umehudhuria hapa, naamini kwamba wote ndio utaenda taifa kwenda kumpiga Jackson Malinyingi. Tusisahau kauli mbiu yetu ile ile. Tunasema piga jitu. Tunasema piga jitu. Hakuna kucheka na kima. Jackson Malinyingi, upo ulipo, nakwambia ujipange, ujipange. Sikuahidi kwamba nitakupiga KO raundi ngapi, kwa sababu mimi najua kwamba wewe ni bondia mzuri na bondia mkali. Kwa hiyo mimi naomba kwamba ujipange, ufanye mazoezi. Mashabiki wangu wanataka kuona ngumi nzuri, na nimekuahidi sitakuchezea ngumi biliani kwa sababu nakujua wewe mwenyewe ni bondia mkali. Kwa hiyo nakuchezea ngumi gwaride. Piga weka tuweke, piga weka tuweke. Naamini kwamba mechi yangu nitaiamua mwenyewe. Ningependa basi kuambia viongozi, natamani kwamba mchezo wangu uwapa huu kusiwe na majaji. Majaji wote waweke peni zao pembeni, wawe mashabiki, abaki refa tu. Maana mimi naamini mechi haiishi. Majaji msijipe kazi kumaliza wino wenu. Naamini kwamba kuna mechi nyingi, hizo peni zenu mtatumia kwenye mabondia wengine. Pia napenda kuwakilisha mabondia wenzangu hapa Mantumani akiongozwa na kocha wangu hapa Salumu Mantumani, Kapteni Butulo Wabi na mabondia wengine wote. Naamini watajua hapa kwamba moja moja wana mengi ya kusema, ila Watanzania jueni kabisa kwamba mimi sio Hassan Mwakinyo. Mwakinyo anakimbia mechi ngumu. Mimi mechi ngumu ya Jackson Malinyingi nimepokea na nitampiga. Kama Mwakinyo umemkimbia Twaha, mimi nataka niwaoneshe kwamba ngumi Tanzania kwamba watu tupo. Tegeta ipo, mabondia wapo Tegeta. Saizi mabondia hawapo Manzese, mabondia hawapo Manzese, mabondia hawapo Keko, mabondia hawapo Tanga, mabondia hawapo Keko, hawapo Manzese, hawapo Tanga. Mabondia saizi wako Tegeta. Tegeta oe! Oya naombeni kwamba wote twende kwa wingi taifa usiku wa kisasi.
Oa Jackson Malinyingi. Jackson Malinyingi, sikize mimi umeganda. Sikize mimi. Oa wewe dakika tatu tu umeganda askari wangu. Oa wewe Sidebadi, sikize mimi Sidebadi. Lidondosha jitu. Lidondosha jitu, sikize mimi. Oa tunaua jitu masela. Tunaua jitu.
Kwa jina naitwa Salum Jafari maarufu Man to Man coach. Ya kwa upande wangu napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa maandalizi ya tarehe 25 Said Mkola tunaenda naye vizuri na naamini maandalizi tuliyofanya Jackson Malinyingi hachukui raundi. Hachukui raundi. Piga jitu. Kauli mbiu yetu jamani. Jackson Malinyingi ajiandae. Ajiandae kweli kweli. Sisi hatuna mchezo. Team Man to Man imejipanga kwa dhati kwa kumpa support kubwa sana Said Mkola. Said Mkola anapiga ngumi gwaride. Kwa kipindi hiki Said Mkola anapiga ngumi gwaride. Weka tuweke. Ngumi biriani nimemwambia usifanye huo mchezo. Kutokana na bondia tunacheza naye ni ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda na mchezo wa ngumi gwaride. Piga jitu. Pamoja sana wanategeta, tuko pamoja.
Tumani oye! Mimi sina mengi ya kuongea. Kwa jina naitwa Amos Joseph Misana, bondia kutoka Tegeta, jimbo Mantumani. Mimi sina mengi ya kuongea tu. Nikipenda kumsupport bondia mwenzangu Said Mkola tarehe 25 tuje kwa wengi wanategeta wote. Tukamsupport ndugu wetu tuweze kushinda, turudi na matokeo mazuri. Ila nikipenda upande wa pili wa serikali, mabondia watu tupo wengi mtaani, vipaji vipo wengi mtaani, sema ndio hivyo, hawatembei mtaani kuangalia majimu.
Kama vifaa mabondia kama hivi, mabondia ana uwezo ila vifaa ndo kama hivi, vifaa adimu. Kwa hiyo nikipenda tu serikali kama ituangalie upande wa pili, support kwa vijana. Unajua vipaji vipo, ndo kama hivyo.
Mambo vipi jamani?
Safi.
Oa, ujumbe kutoka Morogoro, timu Kiduku. Jina langu Masudi Evaristi. Sawa, jina la sanaa Sudi Mbabe. Ujumbe unasema kwamba Saidi Mkola tunataka ushindi. Sababu hii mechi tumeiona kabisa iko wazi, unashinda. Na mimi kama champion nasema kabisa Saidi lazima ushinde. Ukipoteza hii mechi itaniuma sana. Shosho wanangu.
Naitwa Sidebadi. Nampa hongera mdogo wangu Sidebadi Mkola, apige nyingi tana na afu apige chembe kidevu moja tu abwage KO bila dakika mbili wala tatu. Nampa ushindi huo. Na uhakika 100% kwamba Said Mkola ana uwezo mkubwa sana kwa Tanzania hii, lazima ilipatikane jibu moja tu.
Yeah.
Namwambia piga jitu wa jitu, lazima mtu akae mapema tu raundi ya tatu. Mapema tu. Oh.
Mtazamaji, umetoka kuyasikia hayo wakiendelea kujinadi. Hii yote ni kuelekea katika ule usiku wenye kushika tamu za Kitanzania pale katika ukumbi wa ndani wa Taifa, ambapo moto utawaka usiku huo. Mimi sina mengi, naamini utakuwa umeyasikia kutoka kwa wenyewe mabondia wa kijinadi. Mimi nitakuwepo tu kuhakikisha kwamba nakupa update zote, kuhakikisha mwanzo mpaka mwisho. Endelea tu kufuatilia matukio haya moja kwa moja kupitia Jemedari TV, bila kusahau kupitia kwenye akaunti ya Peaktime Media, Bongo Boxing Safari. Hizi update zote utazikuta kule. Oya, mbona kama mnapoa hivi wanangu?
Haina
Tunamtaka GALIATANO, tunamtaka
GALIATANO. GALIATANO.
Baada ya Malinyingi tunamtaka
GALIATANO.